Now straight up kutoka hapa nyumbani tupo na Temba kutoka TMK ambao recently tunafahamu kwamba wana ngoma yao ambao wameachia Moshi wa Tipa, ambapo Temba kwenye verse yake amewachana weusi kwa kusema weusi wamekuwa wekundu wanasaka tundu.
Weusi wamekuwa wekundu, tumerudi wanalisaka tundu.
Sasa we wanted to know ni nini haswa ambacho ulikuwa unamaanisha hapa ndugu yetu, labda ongeza kuzungumza ili tufahamu zaidi.
Sasa bwana, hebu tuzungumze masuala mengine bwana. Bendera bwana, bendera nani ana bendera bwana?
Bendera ya weusi.
Sijui mimi. Tuzungumze masuala mengine ya moto wa tipa kiumeni.
Si ndio kimsingi watakuwa wekundu?
Ni line hiyo nimeitoa. Kwa hiyo unavyotafsiri, atavyotafsiri mwingine, kila mtu yuko huru kutafsiri anavyotaka. Lakini mimi nilikuwa na express kwamba watakuwa na tension lazima, kwa sababu sisi ni watu wa badi. Kwa hiyo lazima ni kuna mpolepole utatokea. Kama unabisha, angalia sinema inayokuja. Huu ni ujio wa Israeli, mtu wa roho.
Kwamba kuna madongo mengine mazito kushinda hili.
Wewe unayotaka utayasikia kama yakija. Bora tukisifia uulizi. Tukiandia kidogo tu unauliza. Jiangalie.
Kusifia ni heri, kukandia ni jambo ambalo linaleta mkanganyiko kidogo.
Bana, hebu tuzungumze basi masuala mengine basi. Hata alizungumza albamu inatoka lini, nyimbo nyingine lini. Umeng'ang'ania tu humo humo.
Salamu kwa weusi na makundi mengine ambayo yalikuwepo kabla ya TMK kurudi.
Kaka zao wamekuja. Kuja, tunataka ushindani kwenye muziki. Tofauti na mwanzo hakuna ushindani wote, watu wanaimba imba tu. Muziki yenyewe babe gamu inapita pita tu, mara mtu kaimbia range sijui ile nini, range yenyewe hana. Tupige reality music, lakini unaruhusiwa kufanya kile unachotaka kufanya, imradi kiwe na maslahi kwako. Sisi tunaonyesha reality, tu edit maisha, tunaonyesha ile sisi tuzoe tunavyoishi na uwezo wetu ulipo. Hawezi mtu kuja kutudanganya bwana tufanye hichi ili tuwe hivi, tubadilike ili tuuze, tufanyeje. Tunazungumzia ule ukweli wetu. Kwa hiyo wale wenye makundi, wale wengine ambao kwenye muziki wajue kwamba TMK imekuja kwa mfumo mwingine tofauti. Kwa vyovyote yani vyovyote unavyotaka, yani utalotaka wewe ndio litakuwa, na utalotaka sisi litakuwa. Yani ni mwendo wa mvurugano, ni kama mendo amepiga spray kwenye kabati, ni kwamba psss. Yani ni cheche kibua nazi, ugali ugoro, kulala juu ya bati, kachumbari ya bamia, ni mwendo wa mpela mpela, mchemsho wa farasi, nyama za kuchoma za punda milia. Jiangalie wewe, karibu kiumeni, TMK maandishi matatu.
But either way, kwa wale waliodhani kwamba TMK maandishi matatu wamekuja kizamani, basi wamefeli, kwa sababu leo tupo na Temba na amezungumzia ujio wao mpya kuja kisasa zaidi, yani kigeneration ya sasa hivi, sio kizamani kama tunavyofikiria. Tutegemee TV na radio pia kutoka kwao na vitu vingine vingi. Msikilize hapa Temba akielezea.
Na tuna mavazi yetu yanapatikana, tuna website yetu inaitwa www.maandishimatatu.com TMK. Sasa hivi tunauza kofia, tuna fulana kama hii hapa umeona, kuna nyingine inakuwa ina mtu mbadi mbele, tuna mapullover. And then nadhani kuanzia Januari tutaleta hizo ndala pamoja na toothpick. Kwa hiyo wenetu, ukigusa hiyo link unaenda kuona video yetu mpya moto wa tipa. Ukienda kwenye hiyo website nilikutajia www.maandishimatatu.com utapata hizo fulana, kofia, unaweza kuagiza online, unaletewa popote kwa shilingi 25,000 ya Kitanzania. Kwenye dola kuna machizo wengine wako Europe nimeona wanaulizia, tunafanyia utaratibu wa mpango ili ngoma ziweze kuja huko.
Big up sana mzee wangu. Nyinyi ndio kundi la kwanza kabisa kuwa na website na ni wasanii wa kwanza pia kuwa na website ukiacha WCB.
Ndio maana tukisema ukisasa, tumerudi na ukisasa ndio mambo yanakuwa tofauti. Kuna vitu vingi tu vingine tutakuja kuvizungumza baadaye. Tusimalize yote, tutawaletea vingine baadaye.
Bosi aliowekeza sasa hivi yuko vizuri.
Ndio maana yake sasa hii ukitaka kuwekeza kwa vijana kama sisi wenye talented lazima uwe vizuri. Umeelewa bwana? Sisi watu wengi walikuwa wanaitaka ujio, tulikuwa tumewachagua. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tumeona yeye anafaa, Felix Chengula anafaa kutuongoza as a director, the manager. Tuna vitu vingi mwanangu. Kwani tutazungumza mengi utafurahi. Usije ukashangaa mwenyewe ukaja kufanya kazi kwenye TV yetu au radio yetu. Ni mipangilio tunakumwomba Mungu uhai. Au sio? Unacheka nitakuchukua. Jiangalie.
Utakuwa unaitwa mkurugenzi. Utakuwa unaenda kama mkurugenzi.
Unakuja mimi unakuta kwamba na mimi ninavyomuona Diamond, utegemea Diamond utakuja kumfuata na kugonga hivi AC na nguruma. Unakutana na sekretari. Ni mdogo wetu ameweka mipango vizuri, mambo yanaenda.
Kwa na sisi wenyewe inshallah Mungu atasaidia, utakuja kiumeni na unamkuta Dolo pale katulia, General Secretary.
Mataa hataki kuelewa, naambia siku zote ukitaka kufanya mziki watu wakae nyuma yako. Watu wakae nyuma wakupe support ndio utatoka. Ndio maana unaona watu wengine wanasema, ah, mbona jamani TMK kimya kimya. Kimya kutoka ukimya huo unatokana vipi? Usimamizi ule ulikuwa imara ukupatikana, sasa hivi umepatikana. Baba jiangalieni.
Tunakuja na TV.
Mungu akijalia, nimekwambia inshallah Mwenyezi Mungu tunaamini atajalia, atupe pumzi ndefu na uhai. Mimbote yanawezekana.
Maandishi matatu TV au TMK TV.
Utakavyoamua wewe na utakavyoamua sisi ndio hivyo tutafanya. Hamna kinachoshindikana. Wewe kunaambiwa mwaka ukiwa wako hata ukipanda mkao unaota. Godi akiamua hata ukipanda jiwe unashangaa ili hapo.
Kulala juu ya bati
Walizoea kuchinjia huku, sasa hivi tunachinjia huku. Tupia alafu natupa baharini samaki wa kunyonya ulimi, jiangalie.
Naona umemrudisha KR, lakini Chege kimsingi umeshindwa kumrudisha. Kwa ujanja wake wote kashindwa kumrudisha Chege.
ana yake bwana huyo.
Nani huyo?
Chigunda.
Anyways, that's it for today. It's a wrap. Thank you so much kwa kutazama Refresh and endelea kufuatilia pia mitandao yetu ya kijamii kwa updates nyingi zaidi on Instagram, Facebook and Twitter at Wasafi TV and Wasafi FM. This is Alia. Nikukumbushe pia kutumia mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom. And just so you know, tukiwa tunaelekea katika msimu wa sikukuu, Vodacom wanakuletea shangwe shangwena. Na it's safe to say kwamba kuna watu huwa wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko. Yani bado ni ngumu kuamini. Sasa Vodacom wanakuambia msimu huu wa shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu. Unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto. Unajipatia nafasi ya kujishindia gari pia aina ya Renault Kwid pamoja na mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na upate nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Ila pia nina habari njema nyingine zaidi kutoka Camon 16 Premier, simu pekee ambayo ina mambo mazuri. Kwanza kabisa ina uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, lakini pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodiwa wakati unakimbia au unatembea. Na feature hii inaitwa anti-shaking. Camon 16 Premier ina GB 128 RAM, lakini pia ina GB 8, inatosha kabisa kuweka kila kitu, kama una rekodi movie, kama ni mavideo, kama ni mapicha, unataka kuinstall application, kila kitu unaweza kufanya kwa sababu GB yake pia inakuruhusu, sio? Lakini screen yake pia ina ukubwa wa inchi 6.9, yani Full HD plus, lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel ambayo pia ina uhuru wa kupiga picha vizuri kabisa, haijalishi whether ni usiku ni mchana, una uhuru kabisa wa kupiga picha na ikatoka vizuri. Pia ina fingerprints kwa mbele, kwa hiyo huna haja ya mapassword, you know, sometimes mtu unasahau password yako kichwani, kwa hiyo unaweka tu kidole chako hapo inafungua. Lakini pia kwenye upande wa betri sio jambo la kuwaza kabisa, kwa sababu betri yake ni kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Ukicharge simu yako full una uwezo wa kutumia siku moja au hata zaidi, inategemea tu na matumizi yako, lakini uwezo wake pia ni mkubwa sana kukaa na charge. Alright, lakini kikubwa zaidi nina habari njema kutoka Serengeti Premium Light, na unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila Jumatano Chui Mnyamwezi atakuwa anawa challenge Wanyamwezi wenzake, na unachotakiwa kufanya kwanza kabla ya yote ni kufollow kurasa za Serengeti Premium Light kupitia mitandao ya kijamii, yani @SerengetiPremiumLight pamoja na TBY @TBY360 ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Ila kitakachofuata, watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Kumbuka, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light, and Camon 16 Premier.